Hii ni Mtani Online Info, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Hebu leo tuangazie huko Amerika ya Kati kuna kusemekana kuweko na viumbe vingi vya ajabu, lakini kiumbe mmoja wa ajabu ambaye alishangaza dunia na kila mtu kubaki mdomo wazi na historia ikaandikwa. Unajua, sio kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho, kama nahau na methali zinavyosema. Hebu leo tuanze na hili. Toka Yesu Kristo alipokuja duniani na kufanya vitu vingi sana vya kushangaza dunia, kama Biblia inavyosema, Yesu Kristo aliacha hoi wataalamu wa fizikia, wanasayansi, wasomi mbalimbali alipokuwa na uwezo au alipojulikana kwamba ana uwezo wa kutembea juu ya maji pasipo kuzama. Wasomi wakalala kwenye maabara zao wakifanya utafiti, lakini majibu yakakosekana. Historia ikaandikwa. Toka zama hizo za Yesu Kristo hakuna tena rekodi ya kiumbe hai yoyote yule au mnyama yoyote yule aliyewahi kutembea juu ya maji pasipo kuzama. Lakini leo historia inavunjwa na kiumbe mmoja wa ajabu kutoka huko Amerika ya Kati mwenye uwezo wa kutembea na hata kukimbia juu ya maji, tena comfortable kabisa pasipo kuzama. Kiumbe huyo mwenye uwezo wa ajabu alipewa jina la Jesus Lizard, likiwa na maana mjusi mwenye uwezo aliyokuwa nao Yesu Kristo. Jesus Lizard kwa jina lingine ni Basilisk Lizard. Uwezo wake wa kutembea juu ya maji umebaki kama muujiza ulioshangaza watu wengi, wakiwemo wasomi, watafiti tofauti tofauti, wanasayansi kama vile Shinton Tonia, mtafiti wa mambo ya fizikia, aliyesema kwamba bado kuna changamoto kubwa sana kuhusu ugunduzi wa mekanizmu inayotumika na kumpa uwezo kiumbe huyo au mnyama huyo Jesus Lizard kutembea juu ya maji kwa kutumia miguu yake pasipo kuzama. Achana na hilo, Jesus Lizard ni kiumbe mwenye uzito wa gramu 200. Anatembea kwenye maji kwa kutumia miguu yake ya nyuma na kasi yake ni mita 1.5 kwa sekunde. Hivyo ni kiumbe mwenye uwezo wa ajabu, mwenye kasi na mwepesi, aliyevunja rekodi iliyowekwa na Yesu Kristo kutoka huko bara la Amerika. Na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Chao.